Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HARMONIZE Konde Boy Mjeshi pamoja na KAJALA Masanja. Naona bwana penzi lao linazidi kukolea kila itwayo leo, japo wanasema kwamba watu ni wengi sana ambao wanalipiga vita. Watu ni wengi sana ambao hawapendi kuliona ile penzi lipo, lakini wao wameshalitambua hilo. Kwa hiyo wanaishi kwa tahadhari na upendo unazidi kuongezeka kila itwayo leo ili waweze kuwashinda maadui. Kwa sababu bwana, maadui walipo wengi, basi nyie ongezeni upendo tu, kila kitu kitakuwa shwari. Unaona bwana, kila kitu kitakuwa shwari. Moja kati ya ujumbe ambao KAJALA Masanja ashagawahi kuandika siku za nyuma, aliweza tu kusema kwamba I love him, nampenda kwa sababu because the entire world is against us, kwamba nampenda yeye, nampenda huyu jamaa kwa sababu dunia nzima, dunia yote anasema iko kinyume na sisi. Dunia yote inalipinga penzi letu. Hiyo ndo sababu KAJALA Masanja anasema anampenda sana HARMONIZE. Na sasa hivi bwana, ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram KAJALA Masanja utakuta hapa ameposti video mbalimbali zinazoonyesha akiwa yeye na HARMONIZE wakiwa huko bado nchini Dubai na wanazidi kula bata za hapa na pale kwenye maclubs tofauti tofauti baada ya show, kwa sababu ameshamaliza kufanya show. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kula bata tu na kufanya shopping tofauti tofauti. Ukipita pia kwenye akaunti ya Instagram ya HARMONIZE utakuta kule ameweza kuposti mabegi tofauti tofauti ambayo wameshop, na anasema kwamba kiukweli yeye pamoja na mke wake wako in love na mabegi design ya MK. Unaona bwana. So HARMONIZE hapa, KAJALA Masanja hapa amemposti HARMONIZE wakiwa club, wakiwa na enjoy, wakiwa wanakunywa, au sio?
Mbele tunaona vita, kipenda roho yangu, nishike mkono kuyapita, kipenda roho yangu.
Tatu. Tatu nimepata kwa mbele kwenye tatu.
Kwa namba nisipocheza nikitoka lazima nijilaumu. Basi.
Alafu nakuja na kusema kwamba hapa ameandika kwamba HARMONIZE, sawa bosi, sema kingine. Okay. Alafu tena akaja tena akaposti video nyingine ambayo akaandika mbele tunaona vita, kipenda roho yangu. Lakini huu ni wimbo by the way ambao ni unasema hivi:
Mbele tunaona vita,
mbele yetu tunaona vita,
kipenda roho yangu,
kipenda roho yangu. Amemposti hapo HARMONIZE KAJALA Masanja. Alafu huu wimbo uko napiga, anasema mbele tunaona vita, kipenda roho yangu,
nishike mkono kuyapita.
So inabidi HARMONIZE unishike mkono ili majaribu yote kuyapita,
Kipenda roho,
maana wewe ndo kipenda roho yangu. Huyo ni KAJALA Masanja. Huu ni wimbo wa dedication kwenda kwa HARMONIZE Konde Boy Mjeshi. Anasema mbele tunaona vita, so nishike mkono, nishike mkono kuyapita majaribu yote ambayo yamewekwa mbele yetu. Unaona bwana, ni hatari kweli kweli. Na baada ya pale hapa naona KAJALA Masanja ameendelea kuposti vitu vyake vingine. So kiukweli HARMONIZE anapendwa sana na KAJALA. HARMONIZE anapendwa sana na KAJALA Masanja. Vile vile HARMONIZE pia anampenda KAJALA Masanja. Kwa hiyo ni wote wanapendana. Ni wote wanapendana. Na watu wa hivi ambao wanapigwa vita sana, mara nyingi aga wanafika mbali sana kuliko watu ambao wanachekewa, kuliko watu ambao wanapongezwa. Watu ambao wanaonekana mara sijui ni nini mnaendana mara sijui nini, lakini watu kama hawa wanaopigwa vita mara nyingi aga wanafika mbali sana. So anamwambia mpenzi wangu, mbele tunaona vita. KAJALA Masanja anamwambia hizi kwamba mbele tunaona vita, so nishike mkono Majaribu yote kuyapita. Tusome comment za watu hapa kwa Kajala Masanja. Huyu akaja akasema kwamba hongereni sana, mtafika mbali. Mwingine akaja akasema kwamba as long as God is with us. Anasema kwamba hiyo ndo kinachomata zaidi, HARMONIZE huyo. Mwingine akaja akasema kwamba time will tell. Time will tell. Hawa so ndo washakunaku wenyewe, ndo vita vyenyewe. So ukisikia mbele tunaona vita, basi vita vyenyewe ndo huyu anajiita Mgodini Inc. Anasema kwamba time will tell. Akaja akasema kwamba the lady has no respect for herself. She need to ask Sarah and Brianna the type of man she is dealing with. Kwamba bwana huyo mrembo hana heshima na jeshi mwenyewe, so inabidi amuulize Sarah au Brianna aina gani ya mwanaume ambaye yuko naye. Huyu mwingine akaja akasema kwamba you are wrong brother. Anasema kwamba hizo ni business zao, endelea na business yako. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jitu zima na kadogo, akaweka emoji ya kulia. Hii ndo vita yenyewe sasa ambayo Kajala Masanja anakwambia. Huyu akaja akasema kwamba wamependana kidogo, kwamba wamependana kadogo lakini kanamhudumia Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema kwamba wewe huyo mkubwa mwenzio umefikishana wapi? Pumbavu, acha makasiriko. Mwingine akaja akasema kwamba kwani wewe umeambiwa unakuwa kama kwamba kwani wewe umeambiwa unakuwa kama nyumbu bwana. Okay, huyu hapa ameanza kuwajibu wale wote ambao wameanza kumshambulia baada ya kusema jitu zima na kadogo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wacha kusemea mahusiano ya watu. Anasema kwamba vibaya hivyo, vibaya hivyo, kwa sababu hawakujui, huwajui. Mwingine akasema kwamba jitu zima alizaa eti jitu zima alizaa mama yako, idiot. Anasema kwamba umejazana tu hapa stress na roho mbaya kwenye peji za watu, nguruwe mjane wewe. Mwingine akaja akasema kwamba humble family Kajala Masanja na HARMONIZE. Mwingine akaja akasema kwamba Welo Saidi nawapenda sana, I feel you 100%. Mwingine akaja akasema kwamba kama bado hujaona connection ya Lulu Diva. Mwingine akasema kwamba naona huba la kutoka moyoni, naliona huba la kutoka moyoni. Huyu akaja akasema naam. Mwingine akaja akasema kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba shemeji yake Duke. Huyu ni Duke boy. Anasema nakukubali sana na nakupenda sana. Unaona bwana, nakukubali na nakupenda sana. Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hongera, amependezana sana, Mungu awalinde mfike mbali zaidi. Ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.